Nation Kevin, move nzuri sana anaifanya Ihefu Sports Club. Faria, pasi imewekwa kwenye njia, nini kitaletwa ndani ya box huku, unganisha, what a goal! Bao moja la viwango vya juu sana. Elvis Baranga Rupia anakwenda kumwambia Duke Oga Abuya, thank you very much, na anakwenda kusujudu. Iliingizwa cross moja nzuri sana na ikakubali katika engo ngumu sana. Ni moja kati ya washambuliaji hatari sana kupatikana ndani ya ardhi ya Tanzania, akiitumikia Ihefu Sports Club. Elvis Baranga Rupia amefunga bao moja maridadi sana, nyota huyu ambaye ni raia wa Kenya, nyota zamani wa Taifa Stars, lakini pia amecheza Mtibwa Sugar. Zile control hajazipiga, bahati mbaya amepita Balanga. Balanga anaruka reli ile, anaseti mpira Marouf Tchakei, bao la pili haraka sana. Hiki ni zaidi ya kiherehere. Kutoka Togo, yupo Tanzania kuyatafuta maisha na anawatumikia Ihefu Sports Club. Alisajiliwa pale Singida Big Stars ambao kwa sasa ni Singida Fountain, na sasa yupo na Ihefu. Aliseti Elvis Baranga Rupia ana assist baada ya kutoka kufunga bao la kwanza.
Marouf Tchakei.
What a move, wako disorganized KMC. What a goal! Wamefungwa mabao magumu na mazito mno KMC. Sijui atazungumza na nani. Marouf Tchakei akaenda kupewa pongezi, ambio amefanya vizuri, nyota zamani wa Asco Kara pamoja na AS Vita Club. Na wakati huu ni Masudi Abdallah. Vincent Abubakar Vincent amepatikana. Haya, Elvis Baranga Rupia pengine anaweza kaenda kuandika bao la tatu kwa Ihefu. Yuko kwenye advantage, anachagua kutoa cross. Oh, ha! Goli safi anajifunga Andrew Vicent Chikupe, na anajilaumu kwa uchungu mno. Alikuwa anapima makali ya wembe kupitia mwili wake yeye mwenyewe, na anashangaa Dennis Richard, hiki nini? Nimwambie nini Vincent? Lakini shughuli na shida zote amezisababisha bwana huyu Elvis Baranga Rupia. Abdihamid hana cha kufanya. Elvis Baranga Rupia, ilikuwa ni nafasi ya dhahabu mno hii, wangejiuliza mno sana. Alikuwa na makadirio pengine ya kutoa kona, lakini mpira ukajaa katikati ya kisigino na kwenda kufanya makosa. Alikuwa na target ya kutoa nje mpira ule. Amefunga bao safi sana, kama ingekuwa ni wao wanafanya shambulizi, lakini limemkata kata maini.